Kitazama mbele yangu hapa na nyuma yangu pia, hawa wadau tayari wameshawasili na wameshafika hapa. Kumbuka pambano linaanza kwenye mida ya saa 1, mapambano mbalimbali, lakini tumezoea hali hii kuiona inapocheza Simba katika soka pamoja na Yanga, watu hujitokeza mapema kuja kukata tiketi na kushuhudia timu zao, lakini hii imekuwa tofauti. Ili pambano la kimataifa ambapo TWAHAA Kiduku hapa Morogoro dhidi ya Alex Kabangu wakiwa wanapambana, na ndani yangu kule ndani kule ndiko ambako pambano litapiganika, lakini wako wadau mbalimbali na wanatamani kuzungumza, watazungumza nao wao wana kipi. Brasa, mapema sana mmeshafurika hapa. Saa yangu inanionyesha kwamba ni saa 10:25. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Bwana, mzuka ni mwingi nini?
Ah, ni mzuka ila ndugu yangu umenichanganya, umesahau kuna mchezo mwingine umeusahau pulu pale.
Sawa sawa, lakini mimi nataka nizungumze kwanza kuhusu pambano kwanza. Hebu pambano la ngumi unazungumziaje?
Da kaka, ili pambano. Ah, TWAHAA Kiduku ni mwamba.
Mbona unaongea huko unatabasamu? Kuna kipi kinaenda kutokea huko?
Kimenigusa moyoni. Oya, huyu mwamba akifika raundi ya 4, huyo mwamba.
Unamwambia Alex hawezi kufika raundi zaidi ya 4, zaidi ya 4.
Kwa TWAHAA Kiduku maisha yake haiwezi.
Haiwezi kutokea hiyo.
Yule mwamba kaka, yule mwamba Tanzania wani yule pale.
Wewe. Nani unaweza ukampa akapambana naye? Au hakuna kabisa?
Kwa Tanzania hii hakuna.
Kuna.
Hakuna.
Kuna Hassan Mwakinyo.
Ah, ana Mwakinyo mtoto mdogo yule. Sana kataa kila siku hapa anaomba anakataa. Hawe uone au? Yule hawezi maisha yake. Yule Twaha.
Unaitwa nani mzee?
Anaitwa Evans Jonas.
Bwana Evans, shukrani sana. Brother, mambo vipi? Uko poa kabisa? Ni TWAHAA Kiduku ndo amekuleta mapema.
Sure kabisa.
Hebu muelezee kidogo basi mzee wangu.
Mapema si unajua. Ah, yule bwana hana mpinzani yule.
Tiketi ushakata?
Ah, bado bado bado.
Unasubiri nini?
Hadi kuna vitu nimevileta ndani masofa afu baadaye nageuka tena.
Tiketi ipo au unaenda kuikata?
Tiketi ipo tayari, ipo tayari.
TWAHAA Kiduku.
Ah, TWAHAA Kiduku mapema raundi ya tatu tunaua mtu. Mapema tu.
Tumezoea kwamba jezi kama hizi zinakuwa uwanjani kushuhudia Simba akicheza na timu yoyote ile. Lakini leo hapa TWAHAA Kiduku ndo amekuvuta mapema.
Mimi mwana sport ile. Kwa kwenye sport lazima kuna vitu vingi uangalie. Ukiachana na mpira, kuna ngumi, kuna basketi. Lakini leo kuna shughuli moja tu kwa sababu ya TWAHAA Kiduku na kuja kuangalia ngumi yake jinsi gani anapigana.
Hivi TWAHAA Kiduku na kikosi chako za Simba pale unamfanyisha na nani? Kama angekuwa mchezaji.
Angekuwa mchezaji ningemfananisha na Pape Ousmane Sakho.
Sasa kwa sababu gani?
Kwa sababu anajua sana, ni ndugu yetu na tumekula naye sehemu moja, kacheza marimba sana hapo Mji Mpya, kahamia mpaka kwenye ngumi, ila anajua sana.
Anajua sana.
Hususan hata kwenye marimba alikuwa anajua sana. Na kwenye ngumi hana mpinzani, alikuwa anapiga sana marimba.
Alikuwa anapiga sana malimba. Ushawahi kufika hata kambini kwake?
Kambini ndo ambako sisi tunafanyia kazi ya sofa, nyuma ya nyumba hiyo ambayo tunafanyia kazi ya sofa ndo palikuwa kambini kwake hapo.
Kitu gani ambacho akikifanya pale kwenye kambi unashtuka?
Kambi ipi? Ya piga ngumi.
Hapo kama ya ngumi.
Ngumi panchi zake zile anavyopiga.
Akipiga wewe unashtuka.
Nashtuka lazima. Naona ni kali na ni nzito.
Kwa
Jamaa afikishe hata raundi ya pili afikishi yule.
afikishi.
Afikishi.
Bwana, nyuma yangu kabisa ni wadau ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia moja kwa moja pambano hilo. Alex Kabangu kutoka Kongo dhidi ya TWAHAA Kiduku mfalme wa Morogoro. Brother, mambo?
Poa kama kawaida.
Nimezoea sana kuona jezi ya Yanga kwenye uwanja wa soka labda hivi.
Kweli.
Alafu leo mapema sana mzee wangu uko hapa.
Kweli.
Hivi huyu TWAHAA Kiduku kama mchezaji wa Yanga ungemfananisha na nani pale Yanga?
Kama Fiston Mayele.
Na Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Kwa leo tunatetema ndani huko.
Kama kawaida yetu, kama kawaida yetu.
Kama raundi ya ngapi hivi anapigwa huyu Alex?
Bwana amefika kabisa katika raundi ya 5 ya 6 nikataga.
Tiketi mapema una?
Kama kawaida.
Kama tiketi ya shilingi ngapi umekata?
10,000 tu.
Ya shilingi 10,000. Bwana, hao ni wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa na tunafahamu TWAHAA Kiduku leo ana jambo lake na ukumbi wenyewe ndio huu. Hatuwezi kuwatenga, tunao dada. Dada, mambo? Sister, mambo?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Hebu niambie kwanza unamfahamu vipi TWAHAA Kiduku?
Namfahamu kama mpinzani, kama mchezaji, kama mchezaji ngumi.
Kama mchezaji ngumi.
Ndio.
Kitu gani akikifanya na anakufurahisha sana huyu Twaha?
Kama mchezo wa ngumi.
Kama mchezo wa ngumi.
Kama kupigana ni fresh.
Unamwambiaje Alex Kabangu? Unamwambiaje Alex Kabangu?
Alex Kabango ndo mpambani nanili mwenzie mpinzani mwenzie.
Anayepigana naye leo.
Mimi namwombea Mungu tu TWAHAA Kiduku ashinde.
Unamwombea Mungu TWAHAA Kiduku. Lakini kwa Alex wewe una neno lolote?
Sina neno lolote.
Hali ndio kama hivyo, watu wanazidi kuwasili, hao ni mashabiki mbalimbali, yote kwa yote ni kuja kutazama tu pambano. Uwanja huu hapa ndio ukumbi wa Tanzanite hapa Morogoro, watu wameshajitokeza, wengine wakiwa wanasubiri tu waruhusiwe ili waingie ndani, wanamzuka kweli kweli. Kumbuka pambano yenyewe ni kuanzia saa 1, mapambano ndio yatakuwa yanaanza, lakini watu wakasema hapana, sisi tunataka mapema sana tufike hapa tushuhudie kile ambacho kinaendelea. Ungana nasi J&R Mtita. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa zaidi na J&R Mtita Unisex Saluni ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali. Tandika unatupata, kwa Ziziali pia unatupata, Kongowe, kote huko kwa huduma nzuri kabisa za kushevu na kuweka nywele zako sawa. Jina langu David Felician, nyuma ya kamera Hadamu Almasi akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa mara zote, muda wote, kwa nasi YouTube kote na kwenye social media unatupata huko.